Asalamu alaikum ndugu zangu watazamaji. Leo mwandishi wa habari hapa Mjomba Nashi kwa mara nyingine tena yupo katika uwanja wa Gombani, na hapa tunaangalia mtanango mkali kabisa ambao utakaopigwa baina ya timu ya Small Duma na timu ya Hatuyumbi. Ukweli ni kwamba timu zote mbili zimejiandaa leo kupambana vikali kabisa katika swala zima hili la ligi. Twende tukaona jinsi gani timu inavyopiga mazoezi yake hapa na kujiandaa katika swala zima la mashindano. Ukweli ni kwamba timu ya Duma FC imejipanga zaidi kabisa kuonesha ujabari wake mbele ya timu ya Hatuyumbi.
Na hapa hebu tumuone kocha Vuai anavyo training kipa kabla ya kuanza mtanango.
Vile kwa upande wa pili timu ya Hatuyumbi nayo imejipanga ipasavyo kabisa kuonesha uwamba wake mbele ya timu ya Duma.
Na kocha wa timu hii ya Hatuyumbi anawapashapasha vijana wake ili tu basi kuanza mtanango. Ukizungumzia Duma FC pamoja na Hatuyumbi FC, hawa ni watani wa jadi kabisa visiwani Zanzibar. Kwa kule kwetu Dar es Salaam tunaweza tukasema ya kwamba hawa ni kama Simba na Yanga. Mpira pata shika nguo kuchanika. Watani hawa wa jadi Hatuyumbi FC pamoja na Duma FC wakionyeshana uwamba kabisa hapa ndani ya uwanja wa Gombani. Huwezi kuamini yani, wote wamejipanga kila idara yani. Da, bwana twende tukaona jinsi vijana wanavyopiga boli hapa.
Baada ya mtanango mkali kabisa, Duma FC haikuweza kutikisha nyavu ya mpinzani wake na pia Hatuyumbi FC haikuweza kutikisha nyavu ya mpinzani wake, hivyo basi kuibuka bila bila. Na mgeni rasmi wa mtanango huu, mkuu wa jeshi la kujenga uchumi JKU Kanali Daima, akiwa sambamba na mkuu wa zoni na bila kumsahau msaidizi mkuu wa jeshi la polisi visiwani Pemba. Na kauli mbiu ya viongozi hawa ni kwamba tujitahidi sana kupiga mazoezi, maana michezo ni afya. Na kocha wa timu hii ya Duma FC amewapongeza sana vijana wake na akawaambia ya kwamba wajitahidi au waongeze jitihada kufanya vizuri katika timu zijazo.
Timu hizi mbili imetoka draw bao bila kwa bila. Mwandishi habari hapa asina zaidi, naishia hapa. Acha basi tusubiri mtandao mwingine jinsi gani utakwenda. Asante.